Kwa watu wachache tutakosa haki ya kutumia ile trekta kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya kilimo. Matokeo yake itabidi tuingie mifukoni tena kulipia trekta za watu wengine za kukodi. Rushwa inanyima haki. Rushwa inasababisha vifo. Umeenda hospitalini, mama mjamzito, bahati nzuri amefikishwa katika zahanati, lakini Mwita ndiyo yuko pale anasema huyu msipoongea kwa lugha nzuri kwa kweli sijui tutafanyaje. Wakati nalipwa kama daktari wa hicho kituo au zahanati, matokeo yake mama anapoteza uhai. Kwa sababu gani? Daktari kaangalia rushwa badala ya kuangalia uhai, na huyu daktari analipwa fedha ya kodi ya huyu mama ambaye anapoteza uhai. Magari mabovu au mabasi mabovu yanatembea barabarani, yanapata ajali, yanakufa, watu wanakufa, lakini limepita kwa trafiki, ameliona, lakini kwa sababu konda alishuka akamshika mkono akapofuka, hakuona ule ubovu wa ile gari. Au trafiki anaongea na dereva, dereva amepiga viroba, yani hata ukiwa hatua tano unasikia harufu ya viroba, lakini trafiki anamruhusu aendeshe. Matokeo yake hapo mbele inafika, viroba vimechemka kichwani, haoni kama hata kuna gari nyingine inakuja kule, ile kwa mbali nitaiwahi. Wanavaana ajali, watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo rushwa inaweza ikasababisha. Rushwa inafifisha maendeleo ya mtu binafsi na nchi, kwa sababu maendeleo ya nchi ni maendeleo yanayoanza kwa mtu binafsi, familia na eneo husika mpaka nchi kwa ujumla, ndiyo maendeleo tunayoyasema. Lakini kama wananchi watakuwa maskini, huwezi ukasema hiyo nchi ina maendeleo. Ni fukara, hakuna kitu chochote, huwezi hata kulipia nauli, hata kumsomesha mtoto wako. Alafu tunasema kuna maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo yanaanza kwa mtu binafsi. Lakini kama uchumi wako utafifishwa, basi mwisho wa siku maendeleo ya nchi nzima yatakuwa yamefifishwa. Na rushwa ni sababu mojawapo ya kufifisha maendeleo. Nikichukulia mfano ambao nimetoa sasa hivi wa kama tungekuwa na matrekta hapa alafu yakauzwa, mtu akayatumia kwa manufaa binafsi, sisi tukaanza kuingia tena mifukoni, inaona ile hela ambayo tumeitumia kwenye kulima kwa kukodi matrekta kwa kiasi kikubwa ingeweza kutumika kwa manufaa mengine, ingeweza kutumika kwa maendeleo yetu, lakini sasa tunaitumia kwenda kulima. Unaenda hospitali, daktari anakuambia kwamba lazima utoe hela. Kweli huwezi kumwacha mtu hapo. Maana Waswahili wanasema hapo kama ni kisu kimekuta mfupa, huwezi kulazimisha kukata. Hivi kweli mimi mama watoto wangu ni mjamzito, ameenda hospitali, daktari anasema bwana, hapa bila 50,000 mimi si mkono wangu, nafanyaje? Uacha? Haiwezekani. Inabidi niokoe uhai wa mke wangu. Lakini hiyo fedha haikuwa kwa ajili ya hiyo, ilitakiwa isaidie mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo kunapokuwa na vitu kama hivyo, inafifisha maendeleo. Kama ni fedha ambayo ilitolewa kwa ajili ya barabara ya kuja CHAURU, kwamba wale wakulima wanazalisha mpunga wa kutosha na Kibaha na Dar es Salaam wanategemea mpunga ule, kwa hiyo ili magari yachukue vizuri mpunga kule tupeleke barabara ya lami, alafu haikupelekwa, mtu akaitumia kwa manufaa yake, Matokeo yake wakalambisha lambisha uji wa takataka za lami, alafu wakasema ndio lami. Inafifisha maendeleo ya nchi na jamii kwa ujumla yao. Kwa hiyo rushwa inafifisha sana maendeleo. Na mimi nasema nchi hii, kama kweli fedha za nchi hii zingetumika vizuri na kwa mambo ambayo yalikusudiwa, tungekuwa na hali nzuri sana. Tungekuwa na hali nzuri sana sana sana. Lakini fedha nyingi ya nchi hii imekuwa ikitumika vibaya. Nyingi sana. Kila mahali fedha imekuwa ikitumika vibaya. Watu tumekuwa hatufikirii watu wengine. Najifikiria mimi, mradi wowote nikikabidhiwa na mimi pale nitapata kiasi gani mimi. Sio kwamba ule mradi hivi kweli nifanye nini ili niutekeleze kwa kiwango kinachostahili. Hicho hatufikirii kabisa. Ndio unakuta mashuleni unajenga madarasa yanajengwa, baada ya miaka miwili darasa limeanguka. Zahanati zinajengwa, baada ya wiki moja unakuta ufa, hata tembo anaweza kupita. Kwa hiyo badala ya kuendelea kujenga sehemu zingine, mnarudi tena kuripea au kujenga kule mlipokwisha jenga. Maendeleo ya nchi yanafifia. Rushwa inaathiri upatikanaji wa huduma mbalimbali katika jamii. Inaathiri upatikanaji.